Jamani, katika watu ambao naweza kuwashukuru sana ni ndugu yangu, maana yeye ndo alinitambulisha kwa jioni moja kwenye mizunguko mizunguko, kuna sehemu ofisi moja alinipeleka. Rebecca alikuwa ni colleague wake, na ndo ukawa mwanzo wa mimi kufahamiana naye. Kwa hiyo lakini jamani, nilivyomwongelesha siku ya kwanza sikujibiwa vizuri, niseme ukweli. Yeah. Alikuwa hata hana time, namuongelesha hana muda. Ilikuwa kwenye basement ya ofisi, jengo kuna vumbi, mavitabu mengi. Alikuwa anamkusanyia vitabu anampa huyu jamaa aende navyo Dodoma. Kwa hiyo unamuongelesha hana habari. Yuko kikazi. Ikapita hapo, ikaenda mwaka, ukapita mwaka mzima. Hatujaonana tena. Tukaja tukaonana siku moja tena. Nikiwa na huyu huyu amenichukua nyumbani, twende tunakupeleka sehemu. Ehe. Twende, tunafika sehemu bwana, kuna mtu tunampitia kwenye gari. Tukakutana na
mrembo Rebecca.
mrembo huyu. Oh, alikuwa ametoka kwenye mkesha wa maombi siku hiyo.
Ametoka kwenye mkesha wa maombi.
Ana usingizi. Mama anajua siku hiyo alikuwa ametoka kwenye mkesha wa maombi na amevaa dude fulani kafunika kichwa na mamiwani na nguo tu, hana hata habari. Akijua anakutana tu na wanaenda tu kazini. Lakini nilikuwepo. Hiyo ndio ilikuwa ni mara ya pili nakutana naye. Toka mara ya kwanza ikakaa mwaka mzima. Then ikawa mara ya pili. Toka hapo mwaka wa pili, series of events ambao Mungu alizijalia led to this moment.
Wow. Makofi mengi kwa ajili yao. Katika stori yao yote kuna kitu kimoja ambacho ni kikubwa sana. Kitu hicho ni upendo wa kweli. Mara ya kwanza huyu bwana ananisimulia alivyokutana na dada Rebecca. Alimkuta Rebecca akiwa yuko kazini somewhere anapanga panga mafaili na nini, anasema alimkuta ana vumbi sana. Lakini huyu bwana alimpenda hivyo hivyo akiwa kwenye mavumbi. Jamani, tumpigie Mungu wetu makofi mengi na shangwe. Lakini siku ya pili pia alimkuta binti kwa mara ya pili, anatoka binti kwenye mkesha wa maombi. Unajua ukitoka kwenye mkesha, yani ana usingizi. Lakini huyu bwana katika kumtazama Rebecca akasema huyu ndio mwanamke ninayemtafuta mimi. Jamani, tumpigie makofi mengi. Huo ni upendo wa kweli. Na huyu bwana alisimama hapa mbele ndiye aliyewaunganisha. Bwana, Mungu aendelee kukutumia ukaunganishe na wengine wengi zaidi. Amen.
MC Kato Kisha baby.